Lesbian si poa. Naweza kuadvise kama uko wewe usiingie lesbian, wewe fanya tu mambo yako huko. Hivyo hivyo juu kuingia kwa hii ulele kutoka inakuanga ngumu, ni hard by the way. Sisi tulienda jela, si hata si mimi peke yangu, tulishikwa mademu 10 na wenye walikuwa wamefanya hiyo scene walikuwa watatu. So ni venye kama saizi kwa hii building yenyu venye mnakaa, tuseme kama kuna watu wanakaa huko chini wa mess, polisi wakikuja Saudi wanabebanga building mzima, wabebangi wenye makosa, watakangi kujua nani ndo. Na alafu si unaona huko nje sisi ni makemboi, hatuna mapepazi, utajitetea ati hivi na hivi na hii huko huko kivyako. Sasa hata ukishikwa direct ni police station ama deportation. Cause nikitoka Kenya mi sikusema, tukianzisha sikusema nilikuwa na date boy, nilikuwa na date dame. Mi nimeishi ku date dame, nikaenda Saudi nikashikana na venye nilikemboi, nikashikana na mwingine, ndio nikakuja nikashikwa, tukaachana. So saa kuingia hiyo jela, mademu wanakutakataka nini, but nikiwa nje si kwa kama stud, cause mi hata ukiniangalia mi sikai stud. Juu tulikuwa tumefungwa 4 years, tukakalia nusu 2 years. Si hapo ni kupiga duster na udj ama.
Ndio nini?
Si yani kuna hiyo nitakuelezea aje sasa.
Sema tu as long as it's ni bora tu ni lugha ya general exhibition. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Alfajiri Digital Space. As I had told you pale kwa introduction, nimesema siku ya leo tuna mgeni mmoja very very amazing. Sitaki nimtaje jina, yeye mwenyewe atatuambia anaitwaje na anatoka wapi, na kuanzia hapo tuta pick up story, alafu tutaenda step by step, sako kwa bako, na tutajifunza mambo kibao sana kumhusu yeye na experience yake katika hii safari ambayo tunaenda kuiongelea. Yes, mambo vipi mrembo?
Poa sana. Kwa majina naitwa Cate kutoka Kenya, mkazi wa Nairobi. Nimeenda Gulf 2022, date 22 mwezi wa 9.
How did you come to learn about how people go to the Gulf states kujitafutia life?
Mi ni kitu tu venye yani sikuwa nimeplan. Ni ile tu kitu nilikuwa nimekaa nikaona kuna agent anaweza nipeleka hivi hivi. Ni kitu tu ilikuja tu once, sikuwa nimefikiria ninaweza travel hivyo.
Okay. So kutoka kwenda kuhustle haikuwa part of your plans. Haukuwa na any financial difficulties ama labda ukosefu wa kazi yenye labda mtu anaweza sema nilikuwa nimeenda kutafuta greener pastures?
Nilikuwa poa in life. So kitu yenye ilinipeleka huko ni ile kuheal. Nilikuwa nataka kuheal yani.
Umesema ulikuwa poa ama ulikuwa poor?
Nilikuwa poa yani, nilikuwa stable, nilikuwa sawa.
Ah.
Na nilikuwa na job poa, kila kitu poa, nilikuwa poa kabisa.
Okay. Before we go so much deep into that, what were you healing from?
Heartbreak. Ndio ikani push, nikaamua ku travel yani ku get hiyo space ya kuheal nini nini hivyo hivyo ndio nika apply kwenda huko.
Okay. Ukisema heartbreak inamaanisha were you married or something?
Ah, tulikuwa na date na msee hivyo hivyo, si married, ile kukaa kidogo hivyo hivyo. Yeah.
Okay. Now, let's get to know your experience about the Gulf states. Now, how was that night, hiyo night yako ya travel? How was the process ya preparation ya documents na nini? Sijui passport, sijui nini nini. How was the process? How soft was it? How hard was it?
Haikuwa hard, kwanza ilienda mbio mbio, nika travel mbio mbio. By the way sikukaa sana. Kufika, kitu ya kwanza kufika kwa nchi yenyewe lazima utaogopa. Ile ya umekuja kwa wenyewe hujaifika huku, hujui venye maisha iko huko, hivyo hivyo ndo nilikuwa na uoga hivyo. But nikaamua juu nimefika, wacha nifanye nini? Niendelee.
Okay.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na this night before traveling. This night before traveling, how were you feeling? Ulikuwa umeprepare wazazi wako unatoka, ama familia, ama watoto, ama your close friends? Had you prepared them? Labda what are some of these stories zenye ulikuwa umewahi kuzisikia kuhusiana na the Gulf states, na maybe how were you prepared psychologically kudeal nazo?
Hizo mambo za stori za Gulf nini nini, mi nilikuwa nasema hiyo ilikuwa yao, wacha mimi niende nikajionee yangu, hata watu wakisema nini, mi sikuwa nasikia. Nilikuwa nasema acha hata mimi nikajionee hiyo kitu yenye watu wanaonanga huko, wacha hata mimi niende nikaone. About informing people, miss nikienda hakuna mtu yani ndio watu walikuwa wanajua naenda, but hawakuwa wanajua ni day fulani. So hiyo siku ikafika, ndio nikaambia my mom na travel leo. Hata alistuka, mbona umechukua safari ya ghafla hivyo nini nini. Kufika airport ndio nikaambia watu wengi, niliambia tu watu wawili, my mom and my friend. Nikamwambia mi nimeenda, hata sahii tukiongea niko airport.
Okay.
Yeah.
Now, what are your thoughts ukiwa in the skies? Yeah? Was it your first time kupanda ndege ama labda ulikuwa ushawahi kupanda ndege? Huko juu unasikiaga kuna rafiki yangu fulani anaitwa Tash Winnie alituambia huko juu kuna na bumps. Yeah, how was your experience?
Yeah, yes, kuna bumps. Yani unaelewa tu safari yako ya kwanza, lazima utakuwa nervous, but sometimes una enjoy, yani unapata ile experience ya kupanda ndege. So sikuwa na yani na ile uoga juu mwenye tulikuwa tunaenda na yeye alikuwa best yangu. Tulikuwa yani tuko ile tuna enjoy, yani tunaenda tuboeki, tuko na simu zetu. Obvious kwa simu hamwezi ongea na mtu, but kuna zile vitu zenye, na pia kwa ndege kuna TV mna download mavitu tunaona hivyo. So tukafika haraka, hata tukujua tukifika juu tulikuwa jovial, yani tulikuwa tumefurahia tu.
Okay. Before we go deep into the story, hebu tueleweshe kidogo. Mtu mwenye anataka kwenda Gulf, labda kuna mtu anajifunza hapa, anawatch hapa, atakuwa anajifunza kitu. What do you need to go to the Gulf states kutafuta maisha in terms of requirements, passport, visa, nini nini, medical nini? Hebu tueleweshe.
Kaa kuna mtu anataka kuenda, ni kuzuri huko, si kubaya, 'cause mi siwezi sema ni kubaya na mi sijaona ubaya yote huko, ni kupoa. Kuna process zingine zukaa, kuna zingine zuenda mbio mbio hivyo. Inategemea by the way na process ya mtu, na kama mtu anataka kuenda, ni place poa, unaweza advise mtu aende.
Like ndio mtu aende Gulf, unahitaji kuwa na nini na nini na nini? Hebu tueleweshe requirements zenye wewe uli certify ndio uweze sasa kukua agent amekukubali, ume qualify hizi check requirements zenye una check kwa ndege before sasa ukuwe umekuwa approved kusafiri.
Enzi zetu kila kitu ulikuwa unafanyiwa kila kitu na ofisi. Sasa sahii lazima kuna vitu utajitafutia wewe mwenyewe, kama lazima ukuwe na passport, mambo na medical, hizo ni career pin ama ndio manini hizo za kutravel hizo zote lazima ukuwe nazo. Hizo zetu kitambo agent ndo alikuwa anakutafutia. Kwa agent tu utaenda tu na birth na ID za wazazi hivyo na yako. Hizo zingine yeye ndo atakushughulikia, but ya sahii iko na process ingine different na hii yenye tuliget.
Okay. Vitu kama yellow fever, coronavirus vaccination certificate na nini, are they part of requirements?
Yeah, lazima juu ukitoka huku lazima si hiyo ni weather ingine unaenda kupatana nayo, lazima ita change. Yeah, lazima hiyo yellow fever ukuwe nayo nini hivyo. Umepimwa kila kitu juu huwezi travel bila kupimwa hizo vitu zote. Yeah.
Ni ugonjwa gani yenye ukipatikana nayo hawezi ruhusiwa kwenda Gulf states?
Ni ukimwi ama ndio gani? Si ni ukimwi tu obvious.
It's not obvious. Sisi hatujawahi kwenda huko. Mimi sijawahi kwenda huko, sijui.
Ukiwa na ukimwi huwezi travel.
Okay.
Yeah.
Now let's talk about now you in the foreign land. First of all, umetoka Kenya, umetoka JKIA, umetuambia 254 kwa Kasongo, mnasema kwa Kasongo, kwa heri, umefika kwa nchi ya wenyewe. In which city are you landing? How is your feeling about being in a foreign land? Mahali penye hauko sure what next. What is your feeling and where have you landed?
Mi ya kwanza Tuliland mara mbili. Ya kwanza tulishukia Jeddah, tukapumzika tu kidogo, ndo tukapanda ingine mpaka Riyadh. Tulishukia, nikaenda Riyadh, nikakaa kwa ofisi kama hiyo siku tu, lakini haikuisha. Ndio boss akanikujia, nikaenda kwake kwa nyumba hivyo. Kukaa nikalala kama, akaniacha nikapumzika siku 2. Ndio ya tatu kulikuwa na Mkenya pia huko, ndo akanionyesha kazi, hii inafanyiwa hivi hivi hivi, kunionyesha sasa. Tukakaa naye kama a week, naye ndo akarudi Kenya sasa.
Okay. Now, umesema umetoka Kenya kwa sababu ya heartbreak. Umetoka kwa sababu ya heartbreak na umeenda umefika kwa foreign land. How much time did it take you to heal? Ndio uheal sasa ukuwe uko fiti, alafu uendelee na majukumu yako sasa vizuri.
Nilifika huko, hata hiyo mambo nika kusahau yani. Siku take yani ile muda, juu nilifika, nikaona venye huko kuna vibe, nini nini. Nikakaa, tuseme kama, ndio nilikuwa na ile mafikiria juu mafikiria haiwezi toka once. Nikafikiria, nikaona, the more naenda nikifanya fanya kazi ni akili yangu naeka kwa kazi, ile mambo naenda nikifanya nini, nikisahau, nikiheal, naingia TikTok, nafanya mambo zangu hivyo hivyo, narudi kwa kazi yangu hivyo na life ikasonga.
Okay. Now, tell us about your first 6 months kwa hii nyumba ya Mwarabu. What were your responsibilities and ulikuwa unatoboaje? Are you in touch with people back at home?
Kama mwezi moja, yeah, nilikaa kama a month ndio sikuwa naongea na watu. So, lakini nilikuwa nachukua simu ya boss, naongea na watu hivi nawaambia hey, niko poa nini, nikinyamaza kaa wiki nachukua simu ya boss napiga nini nini hivyo. Juu sikuwa nimebaiwa line ya huko, lazima ubaiwe line ya huko inaitwa STC. Ndo nikaeka kwa simu yangu, ndo nikakuwa naeza kuna wifi wakunyimi net. Mi penye by then nilikuwa hawakuwa wananyima net. Nilikuwa naingia online venye nataka, credit wananibaia. Yani kila kitu. Nilipata boss wazuri, walikuwa wananifanyia ni kila kitu yani. Yenye nataka hivyo.
Okay. Now, fast forward, how is life after now umezoeleka ushakuwa mwenyeji wa Saudi Arabia. How is life afterwards? Months, maybe a year. Ama how much time did you stay there and how was life after that?
Nilikaa, by then nilikaa na huyo mama kama miezi 6 hivi. Tukabadilika, akaamua tuhame kutoka penye tulikuwa tunakaa, tukaenda kukaa kwa msichana wake huko na kijana wake. Sasa kukaa kwa huyo kijana wake, kijana wake akakuja akafanya harusi. So nikakaa kidogo, huyo bibi ya huyo kijana akaanza kuwa rude kwangu nini nini hivyo hivyo. Yani kuna vitu zikuwa zinaendana. Na huko kijana akishaoa, wanafuatilianga kijana sana, wanamsikiza sana. So ule kijana akiambiwa tu kitu na bibi yake, yeye anafanya nini? Anasikia, mi nikaona hapa mi sitawezana. Nikakaakaa, nikaambiwa nirudishe kwa ofisi. After kunirudisha kwa ofisi, ofisi yetu wakapigana huko.
Nani akapigana na?
Kwa ofisi wakapigana, tukapata chance ya mademu wengine kutoka, sisi tukatoka hivyo. Nikasema mi siko ready kurudi Kenya na pesa ya huku ni mob nini nini, huku maisha ni free, ni poa nini nini. Nikaona acha, ndio inaitwa kukemboi sasa. Nikakemboi.
KEMBOI ni kufanya?
Yani kukemboi yani ni kutoka yani kwa kutoka kama murife yani venye huko tunasema muriferani hivyo sasa.
Umetoroka kwa boss, you are on your own.
Yeah, yeah.
Okay.
Nikaenda nikakaa, nilikuwa na mabeshte pia wako huko, so nilikuwa najua mahali penye naenda. So huyo beshte akaniconnect, akaniambia utalala. By the way, nilitoka nje wakati wa Ramadhan. Akaniambia hata kumetokea kazi ingine ya nyumba, kesho utaamka ukifanya nini? Ukienda. Mimi nikaenda, ilikuwa tu kazi ya madam tu. Nikaenda nikafanya hiyo Ramadhan mzima. Nikaona nje pesa ni mob. Nikasema huku sasa huku ndio nakaa sasa, sirudi Kenya. Sasa nilikuwa nakuja kama siku 2 naenda ijaza. Oh, ijaza ni kupumzika yani.
Oh.
Unakuja unapumzika, unarudi siku 2, unarudi kwa madamu. Kama unataka kurudi kwa huyo madamu ulikuwa ama mwingine. Venye utataka, kuna madalala huko wa kuhost mademu yani. Wanakutafutia majob, unaingia online, unajitafutia pia majob hivyo.
Ndio upate huu beshte akuhost na kuonyesha mitaa. Huu beshte mmekutana wapi?
Mama yake alikuwa pastor. Mama yake venye nilitoka nje ndo tulikuwa ananisaidia mambo na maombi nini nini tunaomba. Akaniambia hata kuna msichana wangu ako huko before hata nitoke kwa ule madam. Akaniambia kuna msichana wangu anakuanga huko, naweza kupatia namba yake, anaweza kuelekeza na vitu zingine juu nilikuwa nishamwambia challenges zenye napitia hapo. So ndo akanipatia namba tukaongea na huyo mdemu. Huyo mdemu alikuwa ashatokanga ako nje. Akaniambia wewe fanya tu hivi, ukiona uwezani na wao, wewe ukipata tu chance niambie, nitakutumia taxi ufanye nini? Ukuje hivyo sasa.
Okay. Kabla hatujaenda sana, is it illegal kukemboi?
Yeah, cause ukishikwa unapelekwa Kenya. Inatakikana na mwenye anakukwempoisha pia venye fast quick yake itaenda. Mwingine mtalala kwa barabara, mtashikwa. Inatakanga mtu chap chap, yani kukemboi juu ni riski pia. Yeah.
In terms of mkataba, umesign contract inakuwaga ni miaka 2, si ndio?
2 years.
Then hapa katikati wewe umepotea, umekemboi. Is it illegal, like agreement ya wewe na agent mwenye amekupeleka huko? Is there anything yenye huyu agent anaweza kukufanya? So umeitwa job, umesign mkataba afu umetoroka. Kuna kitu anaweza kukufanyia legally?
Yeah, kama hujamaliza contract unafaa unashikwa, unarudishwa kwa ofisi ama unatafutiwa nyumba ingine hivyo yenye utaenda kufanya. Unajua ukishafika huko, agent wa huku hananga shughuli na wewe. Unakuanga na ofisi ya huko sasa ndio inakuanga inakushughulikia sasa, ama embassy ya Kenya iko huko sasa. Ukisha travel wewe umemalizana na ofisi ya huko. Sasa pengine uwapigie ile kunini, pengine kuna kitu nataka kama ofisi ya huko haijajibu, hivyo tu ndo wanaweza kukusaidia kuongea na wao haraka haraka hivyo ndio upate usaidizi hivyo.
Okay. Now we are talking about Cate Kemboi. At this time umekemboi na unapiga life yako. Na umesema huku nje kuna pesa. How is this life as a Kemboi transforming your family back at home? That is kama walikuwa na need ya pesa. Are you sending them support?
Yeah.
How is it? Are you saving for yourself? Na hii life ya Kemboi umeipiga kwa muda gani?
Kemboi nimekaa tuseme ni one year na nusu hivyo. Ndo nimekaa Kemboi hivyo. Maparo wangu my mama alikuwa anajua nimekemboi. Juu nilimwambia nini nini venye kumeenda, nikamwambia mimi natoka nje. Akaniambia huko nje venye natoka na nasikianga huko nje si kuzuri. Nikamwambia mimi penye niko, niko kwa mikono mzuri, siko kwa mikono mbaya. Na anything sahii ikinifanyikia, we kuwa tu ready, naweza kuja Kenya anytime. Hiyo tu ndo alikuwa anajua.
Okay. So hii life ya Kemboi inafika mwisho at what point? Ama ulikaa hivyo Kemboi until the last minute?
Kemboi inategemea venye wewe utataka kukaa, ukitaka kukaa huko milele, venye yani inategemea. Yeah.
Okay. Tukiongea pale nyuma kidogo ulinigusia mambo ya kwenda jela. What did you do ndio ukafika jela? Ulifikaje jela?
Sisi tulienda jela, si hata si mi peke yangu, tulishikwa mademu 10 na wenye walikuwa wamefanya hiyo scene walikuwa watatu. So ni venye kama saizi kwa hii building yenyu venye mnakaa, tuseme kaa kuna watu wanakaa huko chini wa mess, polisi wakikuja Saudi wanabebanga building mzima, wabebangi wenye makosa, watakangi kujua nani ndo. Na alafu si unaona huko nje sisi ni makemboi, hatuna mapepazi, utajitetea ati hivi na hivi na hii huko huko kivyako. Sasa hata ukishikwa direct ni police station ama deportation.
Umesema mademu walifanya hiyo scene. Scene gani?
Walipiganga msuda, ni kitu pia ilitrendingi pia. Walipiganga msuda, ilitrend ilikuwa ni 2020 what? 2023 I think huko.
Like what happened?
2024, yeah, 2024.
What happened mpaka ikafika hapo?
So mi sijui venye walifanya, ilikuwa mtu wa kuleta maji. So huyo mtu wa kuleta maji sijui venye ili happen nini nini, wakapi. So unajua tu kawaida wa Kenya, Wakenya waambiliki. Sasa huyo driver venye alileta maji ilikuwa Msudani. Akakuja alikuwa na ile ni ambaye alikuwa amebeba baka kisu. Alikuwa anataka kurape mdem hapo na nguvu yani. Na ni kitu pia hiyo si poa kwa mdem.
Sasa wale mademu wengine wakaanza kuvurugana na yeye wakitaka kumtoa nje. Ule mbaba akakuwa mkali, akaamua vita. Wakenya wakaamua kama ni mbaya ni mbaya, ni mbaya, acha tuanguke nayo. Wakaamua kumpiga sasa.
Wakamkanyaga.
Wakampiga, wakamuumiza na wakachukua. Sasa part yenye walikosea ni kuchukua video na wakaweka kwa mitandao sasa. Hiyo ndio ilifanya tukatresiwa mpaka building nini nini ndio tukashikwa sasa. Mimi hata hiyo siku nilikuwa nimekuja kama leo nikafanya shopping, nimelala tu. Mimi kulala tu penye nimelala, nasikia mlango inabishwa bishwa. Mimi nikadhani pengine ni caretaker amekuja kuangalia mzee wa maktaba. Macaretaker huko wanaitwa wazee wa maktaba hivyo. Sasa mimi nikadhani pengine ndo amekuja kuangalia juu nilikuwa nimemwambia AC yangu iko na shida kidogo. So nilikuwa nagoja pengine atakuja hivyo. Mimi sasa hata venye aligonga alisema ni mtu wa maktaba. Mimi nikajua pengine ni mtu wa ofisi amekuja kunitengenezea AC. Kufungua hivi ni mapolisi wakaniambia nilale chini. Na kustuka akakoa kwa bunduki. Mimi nikasema siku yangu imefanya nini? Imeisha. Wakauliza huyo kijana mwenye alipigwa, unanijua? Huyo kijana akasema anijui. Akaulizwa uko sure hujui huyu? Wakasema anijui kabisa, akakataa kabisa anijui na hata hajai niona, ndio mara yake ya kwanza. Wakaniuliza iko wapi ID yako nini nini? Wakaamua kuniacha. Sasa juu hao wengine mapolisi wengine kukuja sasa wenye walikuwa wanabeba watu wakasema hata huyu hatutamuacha. Wakaniambia wewe juu yuko kwa hii huyu hakujui, pack pack vitu zako nini, chukua simu yako, pesa zenye uko nazo, bag nini nini, tutakupeleka mahali safe. Usiogope, yani usistuke, sisi watu wabaya hivyo. Ndio tukajipata wapi? Police station. Police station kufika tena tukashikwa mademu wa 10 na wenye walikuwa wamefanya hiyo scene ni watatu. Huyo mtu anaulizwa, akaulizwa tena, unajua hawa? Akasema hapana, sisi hatujui. Sasa sisi tukakufa makosa si yetu sasa. Tukaenda jela, tukakaa kama almost 6 months. Tunaenda kotini tukirudi, tunaenda kotini tukirudi, tunaenda kotini tukirudi. Saa ya mwisho ndio tukafungwa sasa.
Ukafungwa kwa makosa yenye sio yako.
Eh, tukafungwa kwa makosa yenye si yetu.
Wewe ulipiga wapi huyo Msudanese? Ulimpiga ngumi, teke?
Msudanese mwenyewe from the word go ya kwanza alisema anijui. Sasa mi nilimpigia wapi na mi simjui? Mi sikumpiga, sikuhusika na hiyo vita. Ni yani ni ile tu kushikwa building yani.
Okay.
Hivyo kukufa tu makosa yenye hujui.
Now let's go to this situation. Mama yako anajua uko away unatafuta maisha. Is she aware umeshikwa? Is she aware umepelekwa jela?
Hakuwa anajua, hakuwa anajua. Nilikaa kama wiki. By then nikishikwa nilikuwa nalala sana juu ya stress nini nini. Ni nchi ya wenyewe hujui venye kunaendanga nini nini. Mara yangu ya kwanza kuingia prison, sijaingia jela. So ni ile kuchanganyikiwa nini nini. Mi ilibidi tu nimelala wiki mzima.
Tumezoea jela zinanuka vibaya, jela ni chafu, bad food, nini nini, hizo ni jela za Kenya. How do you compare jela za Kenya na jela za Saudi Arabia?
Huko ni kama hostel. Jela ya huko ni kama hostel, ni kusafi, kuna TV, kuna fridge, kuna kila mwezi tunalipwa.
Hey.
Tunakula vizuri, food ya huko ni kila chakula na fruits yake. Asubuhi tunakunywa maziwa na mkate za huko zinaitwa kubus. Hii inaletwa na cheese zake za kupaka, ukitaka asali, ukitaka nini. Lunch unakula, mnaenda na diet kama siku ya samaki na mchele. Hakuna chakula ingine, ni mchele, nyama, mchele, kuku, hivyo mchele, samaki.
Jela?
Eh.
Are you serious?
Mm.
Hey. Umesema unalipwa. How much are you paid and why are you paid?
Hiyo ni pesa ya wafungwa. Kama sisi maforena unalipwa 150 ya huko, na kama wewe hiyo 150 ukinini na pesa ya huku, sema ni kama 5 to 6K ya huku.
Per month.
Eh, per month. Yeah.
So ulikaa jela miezi 6.
Ah ah, almost 2 years.
2 years.
Eh.
Jela?
Eh, juu tulikuwa tumefungwa 4 years, tukakalia nusu 2 years.
Guy.
Mm.
So after 2 years, how much money do you have at that moment? 6,000 times 24. Uko na over 100,000.
Nilikuwa na do, yeah, nilikuwa na do cause nilikuwa Nilikuwa napata pia support nini nini huko Waarabu, wa Morocco, wananitumia do nini nini.
Eh?
Sikuwa na luck, namdanganya tu Morocco, mamangu anataka do, ananirushia do Kenya. Nataka kitu fulani, ananifanyia. Hivyo hivyo.
Hao wa Morocco uliwatoa wapi?
Huko tu kwa jela kuna yani kila kabila hivyo hivyo.
Niki
Mtu tu anakuja anakupenda hivyo hivyo, anakuambia hivi hivi, nataka ukuwe partner wangu hivi hivi. Hivyo tu, bora tu mkae tu na yeye, mkae tu, kila kitu atakufanyia yenye unataka shopping. Kuna mahali kwa shopping, kubuy shopping kama super, iko chini.
Kwa jela.
Inaitwa Bakhala, ni duka. Unabuy anything unataka, kitu yoyote, kuna slippers, manguo, nini nini, unabuy.
Ukisema wa Morocco wanakupea pesa nini nini, like uko jela, are you having a phone? Una communicate aje na hawa watu? Kwani uko ndani kunaruhusiwa mtu kuwa na simu?
Kuna simu zile za jela, kama zile za kitambo za Kenya zenye, yeah.
Landline zile.
Hiyo Morocco anaitisha huko nje mwenye anajua credit, anakupatia unaongea na watu wa Kenya hivyo hivyo.
Yaani inamaanisha unapigiaje huyu Morocco simu? Unamtoa wapi ndio umpigie simu?
Tulikuwa tunakaa na yeye amba moja hivyo. Kuna maamba.
Amba ni?
Kuna yani kama hii room yetu hivi ni amba 1, amba 2 hivyo hivyo hivyo.
Oh.
Inalingana pia na kesi yako. Kuna watu wa miadarati ilikuwa ni amba 6 hivyo ya kama inaitwa mkhagarat na Kiarabu hivyo. Hiyo ni ya miadarati hivyo.
Umesema Morocco anauliza kama unaweza kuwa partner wake. So does it mean that other than jela za huko kuwa na zimetengenezwa vizuri, starehe, watu wanalipwa, does it mean that wale watu hawaogopi kukuwa na kuchanganya ladies na wanaume pamoja kwa jela moja? That country must be very good. Wanaume na wanawake wanakaa kwa the same cells, hizo same jela moja.
Wanaume wako na yao na sisi wanawake tuko na yetu. Iko mbali yani, hazipatani hata. Wa Morocco ni dem mwenzangu.
Waje.
Hiyo sasa.
Unamaanisha ni dem mwenzako anataka wewe ukuwe partner wake.
Anakuja.
Really?
Na wewe unakubali juu we ni mgeni huko, hauna anything. Inataka vitu zenye stuff utatumia kama masabuni manini. So si unaingia box tu. We bora tu kenye atakwambia umfanyie tu. Akitaka wengine wengi wao tu ni kutaka mkae, mpige story, hakuna much more. Mkae tu hivyo peke yake tu.
Bado nina maswali hapa. Uko jela, umepata mtu ati mdemu anataka ukuwe partner wake, alafu atakuwa na kusustain hapa na pale.
Mambo na shopping.
How does it happen? Like, what is she benefiting from you, from your relationship? What is she benefiting from?
Ile kukua peke yake anataka mtu wa kupiga naye story hivyo hivyo. Mtu wa hivyo tu.
Kuna kukulana?
Ah ah, hakuna.
You are lying.
Hakuna iko but kuna wengine hawatakubali waguze hivyo.
Like now, in this case ni yeye amekuapproach.
Ama pia unamuapproach.
Yeye ndiye okay, tuchukulie case yenye yeye ndiye amekuapproach na amekusupport financially na nini, then ifike kesi akwambie ni aje, this is what I want. Was it happening?
Itabidi tu wewe jidanganye tu hapo. Venye utamfanyia tu sarakasi twako tu bora mtu afeel poa.
Jidanganya aje?
Tukakaakaa nika divorce. By the way nimedate almost mademu wengi hapo ndani. Nilikuwa na mabibi wengi sana. Nilikuwa nagonga hata wawili, watatu. Bora wajuani. Si marooms ni tofauti tofauti hivyo. Naenda kwa huyu, nalala kwa huyu, kesho nalala kwa huyu. Kesho tunaamka poa, hakuna mwenye atajua. Hivyo sasa nikakuwa bwana ya mabibi huko, mimi ndio bwana. Tukaendelea kusukuma life kwa jela.
Okay, let me put a point clear hapa. Let me put a point very, very Clear na nisieleweke vibaya. As a person, I'm not a proponent of this. And again, I have no problem. I have no problem with somebody who does this. Unaget? Sasa nataka tukue kwa platform yenye it's not judgmental, eh? So umenielewa kufikia hapo. Sina issue na mtu mwenye ako hapa as much as I don't advocate for that. How did you find yourself in this situation? Umetoka home tu Kenya, umekuwa straight. How have you found yourself in this fix?
'Cause nikitoka Kenya mi sikusema, tukianzisha sikusema nilikuwa na date boy, nilikuwa na date dame. Mi nimeishi ku date dame, nikaenda Saudi, nikashikana na venye nilikemboi, nikashikana na mwingine, ndio nikakuja nikashikwa, tukaachana. So saa kuingia hiyo jela, mademu wanakutakataka nini, but nikiwa nje si kwa kama stud, 'cause mi hata ukiniangalia mi sikai stud, nilikuwa nachezea stem ama saa ingine fem hivyo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, unanipeleka mbio. You mean mtu alikuwa amekuwa heartbreak Kenya is not a man?
Eh, alikuwa dem, tulikuwa tumekosana na dem, ndio nikaamua kutravel hivyo hivyo.
Okay. We, nifunze sasa, nieleweshe. So by the time you went to prison, already ulikuwa this type of person, si ati umejifunzia hapo jela.
Si kitu nimejifundishia jela, nilikuwa before. So ni kitu hata ikuwa mgeni kwangu, but ukikuwa huko lazima ni ile utacheza chini chini juu mapolisi wasijue we ni lesbian nini nini hivyo, unaweza ongezewa kesi ama ukapanishiwa juu ya hiyo, juu huko ni dini ya Kiislamu, vitu zingine hazifanyikangi yani. Yani ni zile hata tukicheza pia hao wenye wako huko ndani ni Waislamu, mnacheza chini ya maji yenye hakuna hata mtu anaweza jua hivyo hivyo hivyo.
Sasa hao watu wa Morocco ni who was seducing the other? Ni wewe ulikuwa unawakatia ama ni hao walikuwa wanakukatia?
First mwenye tulipatana na yeye first kwa jela alikuwa Chad. Tukakaa na Chad hivyo hivyo, akakuja yeye akatolewa. After Chad nikashikana na Morocco, tukakaa na Morocco kidogo kidogo tukakosana, nikachukua Morocco mwingine hivyo hivyo. After Morocco nikakuja kama Mkenya, Wakenya nimedate wawili huko jela. Wawili tu hivyo, na tunajua tu kawaida wa Kenya tu hamwezi kaa poa nini nini hivyo hivyo, tukakosana, nikaenda nikadate Msaudi. Nimedate watu wengi by then, hata nikihesabu ni wengi. Nikadate Msaudi, tukakaa na Saudi, nikadate Indonesia, nikakaa na Indonesia. Indonesia akakuja akatravel, sasa nikakuja nikashikana na Morocco sasa wa mwisho. Ndio sasa nikakuja na mimi nikakuja nikaachiliwa sasa.
Okay. Are you comfortable if we go a bit deeper on this topic?
Yeah, tunaweza enda.
Now, umeniambia stud sijui ni nini. I don't understand. Stud ni nini?
Stud ni ule ni touch me not. Huyo ni boy kabisa, huyo aguzangwi. Ni kama boy yani hivyo. Stem anakuanga mbili, unaweza guzwa ama ukakosa hivyo. Na fem ni ule kama bibi, sasa huyo ni bibi, huyo ni fem hivyo. Stud nini stem anachezeanga part mbili ya kukua stud, kukua dem hivyo. Hiyo ndio stem. Fem sasa ni kabibi yako.
I've not heard about these things. So usishangae. Okay, I've heard from about them from a distance. Nimesikia from a very very far distance. Now, uko hapa and you're dating a lady and you are a lady. This question might sound stupid, but maybe it's worth it. How do you get satisfaction? Like mwenzako anaridhika, like anaridhika now I'm a lady, I'm dating a lady. Like kuna tunajuaga kuna outing nini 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 nini.
Romantic moments in it. How does it happen when a lady is dating a lady?
Ni feelings, kila kitu hiyo hapa ni na feelings, nini nini, love. Ikuwa ile love na ile madems unajua mna touch sana. Si kama ya boy na dem. Boy anaweza ku heartbreak anytime. Na dem kitambo akuja ku heartbreak pia anakufeel venye pia wewe utafeel sasa ile pia kuku heartbreak itakuwa tena ni ngumu pia hivyo hivyo, yani inakuanga love mingi sana hata kushinda ya boy na dem. Hivyo ndio iko.
Okay. Kwa relationships kuna kuwaga na issue kama unapata I'm dating a lady, before we go to this mambo yetu 1 2 3, unapata ni aje, I want to make sure that you are safe, we go test nini nini. So do we have such like organizations ama taratibu kama hizi kwa in this kind of relationship?
Lazima obvious.
Okay.
Juu kuget pia ugonjwa si ni haraka pia kwa mdem pia. Lazima uende upimwe, uangalie kama ako safe nini nini, hivyo hivyo.
Let me ask you the final question that might sound stupid. What do you do? What do you do? How do you satisfy your girlfriend?
Inategemea pia kama nyinyi ni watu wa kutumia tools. By the way, kuna watu wanatumia tools, kuna wengine watumii, hivyo hivyo. Kuna scissors, kuna nini nini, hivyo hivyo.
Tools unamaanisha?
Kama hizi ma rose, ma dildo hivyo. Inategemea kama na mtu wako mnatumia hizo. Kuna wengine watumia na kuna wengine wanatumia.
So in a case yenye mtu atumii kitu inakuwaje?
Si hapo ni kupiga duster na udj ama.
Ndio nini?
Si yani kuna hiyo nitakuelezea aje sasa.
Sema tu, as long as it's ni bora tu ni lugha ya general exhibition.
Si unatumia ulimi, kuna ku DJ, kuna finger fuck hivyo hivyo.
DJ ni nini?
Si ku DJ yani kucheza cheza na mabawa yani. Si unaelewa?
Sielewi bana.
Kucheza cheza na mabawa.
Sema tu, sema tu nitaedit.
Oh, hiyo si ni kucheza cheza na clit hivyo. Unamsugua sugua kufanya DJ nini nini. Una finger fuck, utatumia ulimi venye utataka.
Do you feel bad when cheated on?
Yeah, na heart. Juu obvious ukiona dem yako na dem mwingine wamekaa utajua tu hao wawili ni kukatiana wanakatiana dem. Hapo hakunanga ati ile mabeshte nini nini. Wewe ukiona tu dem na dem mwenzako unaona ah, huyu ni kunini wanakatiana huko. Na pia ina jealousy sana. Hiyo ina wivu, hiyo hata unaweza ua mtu. Ulele ina wivu sana.
Okay. Is it possible mtu amekuwa lele awachane nayo maybe? Is it a possibility?
Iko, but ukiingia lele, acha nikwambie hata mwenye ana watch hapo. Siwezi ku advise uingie ama siwezi kutaka utoke yani. We ni uamuzi yako yani. Na kuingia lele lesbian si poa. Naweza ku advise kama uko wewe usiingie lesbian, wewe fanya tu mambo yako huko. Hivyo hivyo juu kuingia kwa hii ulele kutoka inakuanga ngumu, ni hard by the way.
I'm just trying to imagine for the sake of learning, eh? For the sake of learning venye unasema ku DJ, yeah? Wakati una DJ, tuseme a normal man unapata mtu anapiga kama labda mwanaume wa kawaida kupiga shot tatu amekaza, amejikaza shots tatu. Maybe for a lady hiyo ku DJ unasema mtu ame DJ, how much can somebody go?
Inategemea. Inategemea kama mtu alikuwa anakufeel hapo obvious hamtakaa. Lakini kama ni ule mwenye wewe ndio umemforce hakuna hata anything itakaa ndio take times akuja kama.
I mean, kama how many times in one occurrence, how many times?
Inategemea kama mpenzi wako anapenda ngono hivyo hivyo. Kama anapenda kukuliwa sana sana. Kuna by the way kuna mademu anapenda kukuliwa.
Hapo ndo wengine yani kidogo kidogo atataka kidogo kidogo twende hivyo hivyo. Inakuanga hivyo.
Like tuseme a maximum of how many times?
Kwa ulele sidhani kaa kuna kuanga short. Juu all the time mnafiliana nini nini hivyo.
Short ni mtu akishamwaga, hiyo ni short. Ndio maana nauliza how many times.
Nitegemea kama saa ingine mbili, tatu, inategemea venye mtaenda na mtu wako.
So inamaanisha mtu amezoea kama tatu, akipata mtu after hapo apate mwanaume wa one shot analala, inakuwa haitaweza.
Kuna wengine kama we ni lele, ukuje upatane na boy, ushazoeanga mambo na ku DJ, kufanya DJ, hapo ndo unapata wengine unakuliwa na boy, unaenda unanyonga. Juu ule hajakufanyia venye wewe ulikuwa unataka, pengine amekufuck tu na akakufa huko akalala. Wewe na wewe hujakuwa sawa venye ulikuwa unatarajia. So unapata mwingine anaingia huko anaanza kunyonga nini nini hivyo hivyo.
Kuna hii kitu naona saizi nikiingia Telegram, in every few minutes napata videos watu wakinyonga malele manini nini. Is it something that has ever happened to you? Ama yako unapiga chini ya maji?
Kunyonga? Mi sijai nyonga. Na hata sijui na hata sijai jaribu. Sijui. Maybe kunyongeshana, yes. Kunyongesha msee, but mimi kujitry. Sijai try.
Umesema wewe ni ulikuwa nao, wewe ndio mwanaume kwa hiyo relationship.
Kwa jela ndio yes nilikuwa mwanaume, lakini mi play kama stem.
Temu ulisema either.
Unaweza katiwa ama unaweza katiana hivyo.
Okay. Finally, as we log out for the sake of learning, do you think hizo sex objects labda zina destroy mtu kwa kuzitumia?
Yeah, kuna yeah. Zingine zinakuharibu. Juu ndio unapata wengine wapendi nini hizo matools. Juu zingine zitakuharibu obvious. But zingine ni kubwa, ma oversize hivyo hivyo.
Mi nashinda Telegram daily. Usiniulize naendaga kwa kufanya nini. Nikikuwa Telegram kila siku ya ile once in a while napata unajua kitu inaitwa double penetration. Napata some of these things zinafanywa na hizo vitu mmefanya. Is it part ya hiyo ulele ama this is just something else?
Wengine tu wananyonga tu hivyo, kuwa fun nini nini. By the way, sahii mademu wengi wanajipea yani ile wanajibaka. Wengi wako hivyo siku hizi yani. Unaona watu wameheartbreakiwa, mtu hataki kukaa na boy, mwingine anakuwa yeye ndio anajipenda, anajifeel. Unajua kuna wengine wanajifeel. So hivyo ndio sahii kuko.
Okay. Now, we've been talking about the whole thing ya kukua lele. Are we talking about something ya nilikuwa ama ni?
Nilikuwa. But bado ndio na try. Juu hii nimeshasema kuingia lele ni ngumu kutoka. Ni hard by the way. So but for now nimekaa kaa almost 3 months sina dem.
Umejikaza for 3 months.
Yeah, nimejikaza for yeah, 9 3 months, yeah.
Okay.
Si date dem yani. Nimejipatia bit kidogo break.
Umejipatia break ama umewacha?
Nimejipatia break, sijui, siko sure. Nimeacha ama niko hapo katikati.
Mbona usiwache?
Ni kitu na time pia. Juu hata ukiamua kusahii kuacha sigara, usemangi nimeacha. Juu obvious utatoka pale nje, utapewa tu puff, utavuta vuta. Same case na mtu anatumia bangi. Usemangi nimeacha hivyo bangi once. Ukipita pale harufu ya bangi iko, obvious utaisikia, utafeel tena kuvuta vuta. Mtu akiacha, inatakingi time kidogo kidogo tu hivyo, unaacha.
Have you been doing this secretly ama ni kitu imekuwa too open? Your family knows, people surrounding you know.
Mimi kama mimi, mabeshte ndo wanajua, mimi mama hajui. Hakuna mtu anajua kwetu mimi nakuanga lele.
What if mama yako akijua?
Ajui.
What if akijua?
Maybe sahii akaona video na si nimesema ndio na try kuchange yani.
So akijua ni sawa tu, bora ajue you are trying to get out of it.
Yeah.
Okay. For how long have you been doing this?
Nimekaa from nikiwa shule mpaka sahii. Sahii niko nimesonga songa kutoka nikuwe shule hiyo ni kukaa Saudi. Kwanza Saudi ndio nimeharibika zaidi, nikakuwa into in sana na lesbian.
How did this thing start? The very first time.
Ilianzanga na teacher. Teacher ndo alianza kunikatia katia nikiwa shule hivyo hivyo. Eh, hivyo hivyo na teacher ndo alinifundisha by the way.
A lady.
Yeah, a lady. Na tukakuwa into it hivyo ananifanyia. Yeye ndo alikuwa by the way, tuseme ni kama ndo alikuwa ananionyesha nifanyie hivi, niguze hapa nini nini hivyo hivyo. Tukakuwa na date chini ya maji na teacher hivyo hivyo.
So teacher ndiye alikuwa anakudish.
Alikuwa ananielekeza venye nitamfanyia.
Na unafanya.
Eh, sinafanya.
So wewe ndio ulikuwa unamdish.
Eh, nilikuwa namfanyia hizo wakati hizo. Eh, alikuwa ananiambia fanya hivi hivi hivi. Yeah.
Then so ukakuja kuendelea ukikuwa Saudi.
Nikaendelea bado nikuwa huku venye nikaona hii mambo kumbe ni tamu hivi. Nikaendelea sasa hivyo hivyo.
How do you know that huyu ataingia box? How do you know? How do you identify? Unajua huyu ni huyu.
Obvious ukiwa lele utajua, ukiona tu demu mwenzako utajua ule si straight, ule ako hivi hivi. Ule ni ukiona tu mtu straight by the way anajionyeshanga tu. Mwingine utaenda kumkatia nini nini akuonyeshe we mimi ni mtu maboy, si utaachana tu naye. Lele tu lele wenyewe haujionyesha. Si ati ile ati kuna venye haujionyesha.
Umewahi katia mtu akakataa?
Yeah. First time kukatia mtu yeye akakataa kuingia box. Ikani hurt but tena venye tu tuliongeanga tu hivyo hivyo. Akakaa na yeye akakuja sasa ndo akajileta sasa.
Akakubali.
Akakubali juu mimi nilimuuzanga tu mara ya kwanza akaacha, mimi nikaachana naye. Sasa akakuja akakakaa akaanza kuninini fuatilia fuatilia nini nini penye naenda na ananiambia twende tufanye hivi hivyo hivyo. Akakuja yeye mwenyewe akajipa peke yake, sikumkatianga tena.
Bado mtu atakuwa anauliza swali kama yenye nataka kujiuliza. Unakatiaje mtu? Like how do you unakatiaje mtu?
Kukatia obvious unajikaza ki yani.
Kike.
Unaenda yani na courage yako yote unaenda check huko hivi umenibamba nini nini. Kama ni wa kukataa ni wa kukataa, kama ni wa kusonga nalo anguka nayo tunaanguka tu nayo tukiendanga.
Umewahi katia mtu akakutangaza?
Sijaipata mtu ati oh nini nini. Ndio yes, kuna pengine ataambia beshte yake ule dem nini nini hivi hivi ameniambia hivi hivi. Hivyo.
Without mentioning names. Ni mtu wa level gani umewahi katia ama akakukatia ukafeel hata huyu ni mtu wa level gani? Maybe church, ni mtu wa level gani?
Church ama
Like which level ya mtu wa juu zaidi mwenye umewahi katiana labda mkadate na mpaka ukashangaa we mwenyewe, hata huyu pia ako.
ni wapi? Ni huko tu Saudi tu. Mdem tu. Mdem poa, hata familia yake inajulikana sana. Na hata mtu baba yake alikuwa ni kama sheikh. Ndo anasimamia mamsikiti huko Saudi, yani zile kubwa kubwa. Ndo hata nilistuka, msichana huyu babake akakuja ajue hivi hivi. Hapa tutaenda aje, tutafanyiwa aje, ni kuuliwa, nitauliwa mimi mtoto wa wenyewe ama.
Okay. Umewahi katiana na mtu kwa church without mentioning names?
Kwa kanisa? Hapana, kwa kanisa.
Well, as we go towards the end, unajua kuna kipindi nimewahi jaribu kuadvise mtu na nikavamiwa mimi. I once tried kuambia mrembo fulani ni aje wachana na hii kitu, na nikavamiwa na rafiki zake na wenzake. Maybe do you feel like a day is coming that Completely kitu unaachana nayo. Come back to the other world, unazoea kuni.
Ai, ni hard, by the way nimesema ni hard, but nitajaribu. Ikishindikana nitaendelea tu na lesbian yangu.
Unaweza hitaji mtu akusaidie kuacha.
As in how?
Mtu akuguide into getting out of it.
Inategemea na venye huyo mtu tena atakuja. Anaweza niletea mambo zingine, as in, hivyo hivyo akanichokesha tu mambo zangu hivyo hivyo. Niko na huyu anisaidie, wacha tu niendelee na lesbian yangu.
Na asipokuletea mambo zingine, can you be willing to be guided out of it?
Unajua mtu ni wa kuchange. Nimesimama. Oh. Mtu kama ni wa kuchange ni wa kuchange. Inaambiwangwa kitu kama ni ya kuchange ni ya kuchange. Kama si ya kuchange haiwezi change.
Are you willing to change?
Siko sure. Niko 50.
Yes or no?
Niko 50-50.
Ndiyo ama hapana?
Yes, naweza taka kuchange but niko 50-50.
Nitakusaidia uchange. Uko tayari?
Eh.
Are you ready?
Eh.
Are you ready tuanze leo safari ya kuchange?
Yeah, naweza taka kuchange but inategemea venye nitachange.
Inategemea na nini?
It depends.
With what?
Venye inategemea. Kama itakuwa yes, njia yenye nitafuata itakuwa poa, naweza change. Yes, naweza chukua.
What is this thing that is giving you doubts in the process of changing and you feel naweza anza kuchange into this type of person alafu isumbue?
Mi kitu ya maboi naogopanga tu kwao ni heartbreak tu peke yake. Hiyo tu.
Mademu au heartbreak?
Ndio wana heartbreak but si ile sana kama nyi maboi.
Okay.
Yeah, hiyo tu ndio naogopa tu. Heartbreak tu peke yake.
Do you plan of getting children in the near future?
Yeah, naweza taka. But si sahi. Pengine huko 48 huko.
48 years.
Huko 2048, 2040 huko.
Utakuwa umepita menopause.
Hapana, sitakuwa nimepita.
Okay.
Kulingana na miaka yangu vile najiona sahi. We tuna record. And I get.
Okay.
Yeah.
Well, sisemi ni lazima. Sisemi ni lazima. I'm not interfering with your personal decision, but if you wish to walk out, if you decide to walk out personally, yes, I can. Yes, nitakupea mtu wa kukuguide out of it. If you are willing to walk out yourself, your personal decisions. But kama umekaa already 90 days, inamaanisha you've made a decision, si ndio? Yeah, anything you can speak to young people, anything you can speak to wako watu wenye wako hapo na wanataka kutoka.
Wenye kama mi saizi pia na try kutoka, but kitu inawakangi na mind yako. Venye umeset mind yako lazima nikuwe na dem, hiyo ndio hiyo happen. Lakini sometimes ukitoa mind yako kwa sitaki dem, si lazima utakuwa na dem hivyo hivyo. Ni venye by the way utakuwa umeset. Na kama mtu una plan kuingia, usijaribu kuingia lesbian. Ile kitu kutoka manze ni ngumu. Yeah.
Okay, thank you so much for your time. Until next time, tutakutana tena. Umesema unaitwaje?
Naitwa Cate.
This is Majani Chezo and this is Alfajiri Digital Space. Until next time.